بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى. بإذن الله تعالى تمalizia ما جاء في صيام يوم عرفة وثلاثة أيام من كل شهر ويوم الاثنين. Na hii ndiyo hadithi ya mwisho ambayo insha Allah taala tutaisoma kisha tuingie الباب الثالث في الصدقة. قال رحمه الله تعالى: وروت معاذة رضي الله عنها أنها سألت عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر 3 أيام؟ قالت: نعم. فقلت لها: من أي الشهر كان يصوم؟ قالت: لم يكن يبالي من أي أيام الشهر يصوم. انفرد به مسلم. وقد تقدم في صلاة الضحى حديث أبي هريرة رضي الله عنه: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث: بصيام 3 أيام من كل شهر، الحديث، وهو متفق عليه. وحديث أبي الدرداء في ذلك وهو من أفراد مسلم رحمه الله تعالى. أورد المصنف رحمه الله تعالى هذا الحديث والذي اشتمل على سؤالات معاذة رضي الله عنها لعائشة رضي الله عنها. أتاج المصنف رحمه الله hadithi hii ambayo ndani yake imekusanya maswali ambayo Muadha radhiyallahu anha alimuuliza Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. وهو دليل على حرصها على الاتباع والاقتداء بهديه صلى الله عليه وسلم. Na haya maswali ni dalili ya kuwa Muadha radhiyallahu anha alikuwa na pupa ya kumfuata na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, walikuwa wakiulizia ahwali za Mtume sallam, kadhalika tabi'in walikuwa wakiulizia ahwal za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wamwige Mtume sallam, wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila ibada, katika sala, katika saum, katika sadaqa na mengineo, wakiwa na pupa sana ya kutaka kujua alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zake ili wapate kumwiga. Qala ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, munao enyi waumini kwa mtume wenu mtume wa Allah alayhi salatu wassalam mfano mzuri sana wa kuiga. Kwa yule anayetaka mfano mzuri wa kuiga, munaye mtume wenu sallallahu alayhi wasallam. Ma'al asaf, leo wengi katika Waislamu, wengi nasema ni wengi kwa sababu ndio hali ilivyo, wengi wamewacha kumchukulia mtume sallam kuwa ni mfano mzuri kwa wao kuiga. Ukamwona mtu namna anavyoishi katika maisha yake ni kama hana yule ambaye Allah amemwekea kuwa ni mfano mzuri wa kuiga kwake yeye. Ukija kwa vijana, hali zao za maisha na namna wanavyoishi, waona wazi wako mbali kabisa na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi.
Na wako katika wale ambao alhamdulillah wajaribu sana kumwiga Mtume sallam na kujifananisha naye, pamoja na kuwa hili jambo limewafanya wao kuingizwa katika maskhara na istihza kwa kumwiga kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili utaliona katika mujtamaa wazi kabisa. Kijana ikiwa atajidhibiti na kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, utapata wengi katika watu humuona afanya vituko haswa, bali wengine wakaanza kumfanyia istihza. Na huu ndio uslubu wa watu wa jahiliya, na lazima Muislamu auelewe. Ni uslubu wanaotumia ili wewe uache ile misimamo yako ya sawa, urudi katika yale waliokuwa nayo. Usidhanie kuwa wakucheka wewe kwa kuwa wao wajiona wako kamili. La, wao wajua ndani ya nafsi zao kuwa wana mapungufu makubwa sana. Hili walijua, lakini katika uslubu wa kukufanya wewe urudi nyuma ni kukufanyia maskhara. Na huu uslubu ulianza tangu wakati wa kaumu Nuh. Walikuwa wakimuona akitengeneza jahazi, wakimfanyia kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, wamfanyia maskhara. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharuna fasawfa ta'lamun. Endeleeni kufanya maskhara. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun. Kwa huu ni uslubu wa watu wa jahiliya. Na wewe Muislamu leo lazima uwe macho sana. Kama kwa mfano, wallahi tuishi katika asri, subhanallah, yashangaza. Wale atheists au ambao hawaamini uwepo wa Mungu kwa madai yao, si wa kweli, huwa wakimuona mtu aamini uwepo wa Mungu wamcheka, wamuona yani mjinga, akili yake ndogo, wewe paka leo na yale mambo ya zamani yale asatirul awwalin mpaka leo nayo, mpaka sasa wewe waamini kuwa kuna aliyekuumba, akuona wewe mjinga, sio? Ukweli wa mambo ndani ya nafsi yake ana dhiki, lakini hana raha kukuona wewe kuwa huko kama yeye. Na Allah hii siri ametueleza katika Quran, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, watamani lau kama nyinyi mtakufuru kama walivyokufuru wao ili muwe sawa. Sasa huu uslubu haswa katika asri hii watumika sana. Lazima Muislamu afungue macho, achunge sana, kwa sababu kuna mengi ya kufanya maskhara na yule kuliko wewe. Kwa mfano ambao huu mfano upiga sana mara nyingi, huyu anayesema maneno haya akakufanyia wewe kejeli, kwa hiyo waamini uwepo wa Mungu. Mara nyingi hoja yao kubwa ni kuwa kwa kuwa hawajamuona Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo hayuko. Ye haamini mpaka aone, mpaka wakaleta msemo seeing is believing, mpaka aone ndio ataamini. Ngoja nikuonyeshe kama wewe ndio mpumbavu, wewe ndio mjinga. Nikitumia hili neno watu wengine wasema waona watumia matusi, lakini sasa tumuiteje huyo? Nisaidieni, yani nimuiteje mtu ambaye wasema hakuna aliyemuumba? Ngoja ujue kama nsafihi. Sasa hivi akikaa na wewe tu amesimama, utamwona ameshika simu hivi, anapigiwa simu, muulize hiyo simu uliyoishika wamjua aliitengeza? Ulimuona alitengeza simu ama ulikwenda kuinunua dukani? Atakwambia mmekwenda kuinunua dukani. Ni kweli, mtu yeyote ukimuuliza hapa, kwani watu wana mafactory ya simu, muulize hii simu wewe unaitoa wapi? Atakwambia mimi nimenunua dukani. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeitengeneza hii, ilikuja yenyewe pale dukani. Yaingia akilini. Akikwambia nkuja yenyewe, ujue uzungumza na mwenda wazimu, achana naye nenda zako. Sasa ndio ucheke, kulikuwa sijui kama kidogo kasorobwe wewe, kasoro nusu, huna akili.
Huyo ndo mcheke uende zako, manake hana akili. Lakini kama ajifanya na akili atakwambia lazima kuna mtu ameitengeneza. Oh. Alafu huyo mtu aliyeitengeneza ana akili atasema yeye kwa sababu uona hizi vitu zote zilizoko ndani ya hii simu haziwezi kutengenezwa na mtu mjinga mjinga, ni mtu ana elimu ndio akatengeza hiki kitu. Oh, sawa. Ha, sasa tuje kwako wewe binadamu. Wewe umekuja hivi hivi tu, atakwambia kuna evolution. Sio tulikuwa nyani, tukawa nini, tukawa hivi. Sawa sawa. Alafu ukabadilika mpaka ukawa binadamu, si ndio? Kwa hivyo nyani amekubali kubadilika mpaka akawa binadamu. Na ukimuuliza kwa nini amebadilika, atakwambia kwa ajili ya dharura zilizoko, ilikuwa yabidi mwanzo alikuwa anainama, ikabidi atunde tunde maembe akasimama, sio? Kisha akafanya hivi akafanya hivi, almuhim akajiseti mwenyewe meno yake, akawa yuweza kula nyama, yuweza kula mboga, yuweza kula nini, sio? Macho yake badala ya kuwa kwenye kisogo akayaleta mwenyewe machoni hapa mbele. Kila kitu kafanya yeye mwenyewe, sio? Evolution. Haya, nani alimleta nyani wa kwanza? Nufrid jadalan, tuntoka kwenye nyani, tunajua ni uongo, lakini yule nyani wa kwanza ntoka wapi? Wallahi hakuna hata mmoja na jawabu lake. Mwisho tasalsuli ya maswali, yule mwenyewe aliovumbua hii myth, wao waita ninio, ni myth ya evolution, asema kuna maswali sijui kuyajibu. Ye mwenyewe aliyewavumbulia. Kwa yaja mwisho kumuona kumbe mjinga wa mwisho ni yeye. Hivi wewe huwezi kuamini simu imekuja yenyewe, wataka mimi niamini mbingu na ardhi na jua na mwezi na hii nidhamu daqiq jiddan ambayo kila siku naiona imekuja yenyewe? Kukawa na samaki, kukawa mbona hawakuevolve papa wakatengeza maboti yao na wao wakawa wasafiri na nini? Manake si wako baharini, mpaka lini tutavuliwa tu sisi? Wakamia mikono, binadamu akitupa ninio, akitupa ule mshipi wake au shike amvute yeye hivi, sio? Kwa nini kila siku nataka kuliwa mimi? Alafu yule nyani alikuwa na nguvu kuliko simba. Si simba ndio angegeuka mtu basi? Manake yeye ni mkubwa zaidi, ana nguvu zaidi. Wewe uona simba yuona raha kuishi kule kula nyama mbichi tu. Mbona hakuevolve akaanza kuchoma nyama angalau kidogo, tukaona simba ala nyama choma tamu zaidi kuliko ya mbichi? Jamani, hebu tartibuni. Sasa mtu kama huyu leo akufanyia wewe maskhara. Kwa hiyo kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huoni wa kufanyia maskhara ni yeye. Almuhimu ilikuwa katika masala ya kuwa usijione dhaifu Muislamu, usijione dhaifu. Wallahi una neema na izza ya ajabu sana. Walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin. Wewe una izza. Hakuna itikadi ambayo mtu aweza kuizungumza bila ya kuona haya kama itikadi ya Muislamu sahihi peke yake. Waliobakia wote wakizungumza itikadi zao zina walakin, manake kuna maswali hayajibiki katika itikadi zao. Wewe angalia kwa mfano Manasara wa Kristo, kuna maswali mangapi ambao wakiulizwa hayajibiki? Mangapi? Mara itakidi Mungu watatu katika mmoja, mara una hii mwana wa Mungu, mara ndio Mungu, mara sasa haele. Wakiulizwa maswali huku yageuka hivi, akigeuzwa huko geuzwa hivi, sababu itikadi yake si ya kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukija kwa Mayahudi kadhalika, wana maswali mengi wakiulizwa hawajui majawabu yake, isipokuwa Muislamu peke yake. Tena Muislamu mwenye itikadi sahihi. Ama itikadi zako zikiwa za Kishia, kuna maswali utaulizwa huwezi kujibu. Itikadi zako zikiwa ni za Kisufi, kuna maswali utaulizwa huwezi kujibu, mpaka uwe na ule Uislamu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule ndio maswali yote yajibika peke yake. Kwa hiyo nyanyua kichwa chako Muislamu, na mfano mzuri kwako awe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala wa mithlu hadhihi at-tasaulat توضح لنا الهدف من دراسة فضائل الأعمال. Mfano wa maswali kama haya yaliyoulizwa Muadha yatubainishia sisi malengo ya sisi kusoma fadhail al-a'mal. Malengo ni kuwa ni sisi tumuige nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumfuate. Qawluha faqultu laha min ayi ayyami ash-shahri kana yasum. Mwanzo aliuliza akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu min kulli shahrin thalathata ayyam, je, alikuwa Mtume sallama akifunga kila mwezi siku tatu? Aisha akamwambia nini? Naam. Swali la pili, alikuwa katika mwezi akizifunga siku tatu zipi? Ili aige vile vile. Ay hal yasumuha fi awwal ash-shahri au fi wasatihi au fi akhiri, ni mwanzo wa mwezi, katikati yake ama mwisho? Qalat Aisha radhiyallahu anha lam yakun yubali min ayi ayyam ash-shahri yasum, ay taratan yasumu min awwalihi wa taratan yasumu min wasatihi wa taratan yasumu min akhiri. Hizi siku tatu alikuwa akizifunga mara nyingine mwanzo wa mwezi, mara nyingine katikati ya mwezi, mara nyingine mwisho wa mwezi. Yote alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. الشيخ عبد الرزاق يقول وهل هذه الأيام الثلاثة التي يواظب صلى الله عليه وسلم عليها غير الأيام البيض؟ Hizi siku tatu ambazo Mtume sallam alikuwa akidumu, hizi sizo zile siku tatu nyeupe, ayyam albidh 13, 14, 15. Fa in qila hiya ghayru al-ayyam albidh, ikiwa itasemekana kuwa si siku zile nyeupe tatu, فمعنى هذا أنه عليه الصلاة والسلام كان يصوم 6 أيام. Maana yake alikuwa akifunga siku ngapi? 6. وهذا لم يأتي ما يدل عليه. Na nataka tuelewe hii haijakuja dalili kusema alikuwa akifunga 6, zile tatu na hizi tatu nyingine. وإنما المراد بذلك صيام 3 أيام من كل شهر. Ilivyokuja dalili ya kusudiwa afunga siku tatu katika kila mwezi, سواء في أوله أو في وسطه أو في آخره، سواء صامها مجتمعة أو متفرقة. Iwe sawa ni mwanzo wa mwezi au katikati au mwisho, amezifunga kwa pamoja siku tatu au moja moja, vovote vile alikuwa Mtume sallam akifanya zote. وصيام 3 أيام من كل شهر وردت فيها فضائل كثيرة. Kufunga siku tatu katika kila mwezi zimekuja fadhila nyingi sana katika sunna kueleza fadhila za kufunga siku tatu. ويؤكد هذا المعنى حديث أبي هريرة رضي الله عنه وحديث أبي الدرداء رضي الله عنه. أبي هريرة na Abi Darda wote walisema kuwa Mtume sallam aliwahusia kufunga siku tatu katika kila mwezi. فهذه الأحاديث كلها جاء فيها فضل صيام 3 أيام من كل شهر دون أن يعين هل هي في الأول أو في الوسط أو في آخر الشهر. Kwa hizi siku tatu hizi fadhila kufunga siku tatu katika kila mwezi zimekuja fadhila zake bila ya kuchagua ni siku zipi tatu, za mwanzo au katikati au mwisho. Lakini جاء في حديث أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أبا ذر إذا صمت من الشهر 3 أيام فصم 13 و14 و15. Mtume صلى الله عليه وسلم alimwambia Abi Dharr, ikiwa utafunga siku tatu katika kila mwezi basi funga siku ya 13, 14 na 15. Na hizi ndio ayyam albidh. Hii ndio dalili yake. والحديث أخرجه الترمذي والنسائي وأحمد وصححه العلامة الألباني رحمه الله. وهذه هي الأيام البيض، hizi ndio zile siku nyeupe zajulikana. وتسمى بالأيام البيض لأنها أيام إبدار للقمر واكتمال نوره. Kwa nini zimeitwa siku nyeupe? Kwa sababu ndio siku ambazo mwezi hutimia. Sasa mwezi ukiwa wang'ara usiku, ule usiku wawa mweupe, ndio maana zikaitwa ayyam albidh.
فجاء في هذا الحديث ما يدل على فضل هذه الأيام. Hii hadithi kaja kuonyesha fadhila ya hizi siku tatu, 13, 14 na 15. Lakini من أراد أن يصوم الثلاثة الأيام في أول الشهر أو وسطه أو في آخره فالأمر في ذلك واسع. Lakini mtu kwa mfano akataka kufunga hizi siku tatu katika mwanzo wa mwezi au katikati yake au mwisho wake, al-amru fi wasi', anavyoweza afunge. Ingawa ikiwa atadiriki hizi tatu ni bora, atapata hizo siku tatu pamoja na hizi siku nyeupe. Wayakunu qad adraka fadilata siyami hadhihi al-ayyam ath-thalath. Kwa akifunga siku yoyote maadamu ni tatu atapata fadhila kufunga siku tatu, ingawa akizipata hizi nyeupe ni bora zaidi. يقول الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى حول هذه المسألة، الشيخ ابن باز سمع: الأحاديث الصحيحة المستفيضة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس فيها ذكر البيض. Hadithi zilizokuja kwa wingi kutoka kwa Mtume sallam hazikutaja ayyam albidh, bali yasumu matasha, bali atafunga siku yoyote anayotaka katika mwezi. كما في حديث عبد الله بن عمرو في الصحيحين وأبي هريرة في الصحيحين وأبي الدرداء في مسلم. Mimi mara nyingi nikisoma maneno ya Sheikh bin Baz kama hivi ukumbuka kitu. Sheikh bin Baz alikuwa kipofu. Subhanallah. Yani quwwat al-azw katika vitabu vya hadith hana mfano wake. Hivi yazungumza haya maneno yameandikwa, aliyazungumza, alisomesha Umdatul Ahkam akawa yazungumza hivi. Azu yake ya hadith ajabu, na mtu haoni. Akwambia hadithi kwenye Bukhari na Muslim, hadithi kwenye Muslim, kwenye Nasai, Ibn Majah, kama vile vitabu vimeletwa mbele yake hivi. Sallallahu yarhamu. Kuna watu Allah amewapa ilmu. Subhanallah. Wama kana ata'u rabbika mahdhura. Kimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakufikisha biidhnihi alkarim. Qala كما في حديث عبد الله بن عمرو في الصحيحين وأبي هريرة في الصحيحين وأبي الدرداء في مسلم، وهي أصح بكثير من حديث أبي ذر رضي الله عنه. ثم هذه حديث صحيح زايد كلكو حديث أبي ذر إنه تاج أيام البيض. فإذا صام 3 أيام من كل شهر في العشر الأول أو في العشر الأواسط أو في العشر الأخيرة حصل له الأجر. Kwa hivyo akifunga siku tatu katika kumi la mwanzo, la katikati, la mwisho, ajira ataipata. Wa idha wafaqa ayyam albid fadhalika afdalu. Na ikiwa zile siku tatu zitafikiana ayyam albid, akafunga 13, 14 na 15, basi ni bora zaidi. Jam'an baina alahadithi kulliha, ili akusanye baina hizi hadithi zote. Kwa ikiwa waweza kufunga siku tatu katika ayyam albid fabiha. Ikiwa hizo uwezi, basi uweza kufunga siku moja katika kumi la mwanzo, siku moja katika kumi la pili, siku moja katika kumi la tatu. Vyovyote utakavyofunga, muhimu ziangukie zile siku tatu katika kila mwezi. Na hii ni ikiwa umeshindwa, basi adhafu iman katika som, usikose siku ngapi? Tatu za sunna. Ingawa ikiwa mtu aweza kufunga kwa mfano kila Jumatatu na Alhamis, neema, neema kubwa, atapata ajiri zaidi ya hii siku tatu na ziada. Na kila akiweza zaidi fabiha. Kwa mfano mtu aweza kufunga somo ya Nabii Allah Daud, ni neema kwa yule ambaye Allah atampa nguvu afanye, haswa kwa vijana ambao hawajaoa, ni nzuri sana kwa wao, sababu Mtume sallam amewahimiza faman lam yastati' fa alayhi bisawm, akithirisha kufanya nini? Kufunga, kufunga kwa wingi ikiwa iwaweza. Basi kuna wengine hata akikosa daku afungi, utafikiri ankisasi, sikula daku sifungi, au sio? Sama kama kula daku usifunge. Usipokula daku hafungi. Si huyu tu, wako wengi humu, nasema tu mfano. Kuna watu wakikosa kula daku atamka na hasira asubuhi, utaona ndo sifungi. Ni kwa kheri yako. Usifanye hasira. Usipofunga ni wewe mwenyewe.
Ni ajiri yako mwenyewe, sio? Usifanye hasira kwa sababu mimi bwana sikula daku sifungi. Utafikiri atakufa asipofunga. Waweza. Na ukimwangalia labda mtu mwenyewe mashallah Allah amempa mwili, yani hata akafunga hapungui kitu, ni yule yule tu. Umeona? Ana mtu ana matavu matavu, ana kitambi kitambi. Wewe hata ukafunga siku tatu hakipungui hicho kitambi chako vile vile, mfano yani. Sasa huwa si jambo kubwa ukiwa umekosa daku ama ulipitikiwa, endelea tu, kama ufunga sunna yako funga tu, usikasirike kama mbe nitalipiza. Alafu ukishakula ukishashiba wajuta, singelifunga tu ya nini bwana, shibe shibe hizi dhiki. Angalia subhanallah, binadamu alivyo, akishakula mtu akishiba yuajuta kwa nini alikula akashiba. Kwa sababu sasa yuwasikia hajui akae vipi, ana dhiki, tumbo limevimbiwa, ataka kulala hakulaliki, ataka kuamka hakuamkiki. Asema ya reti ningelifunga bwana, ningefunga ingekuwa kheri. Naam. Kwa hata ukikosa daku pia, kama umezoea kufunga Jumatatu kwa mfano Alhamisi ukapitikiwa, endelea tu kufunga. Usizoeshe nafsi yako raha sana. Wajua hii nafsi usipoichunga ukaielekeza, Umar ibn Khattab asema wakhshawshanu fa innal badhadhata min al-iman. Ikhshawshanu, mwanamume hakai, ngoja niwape lugha kidogo ya kama softi softi hivi, yani akikosa chakula basi alegea legea. Mwanamume yuko hivyo. Mwanamume ajizoesha nafsi yake maisha magumu, hata akipelekwa mahali popote aweza kuishi. Usijiachilie sana nafsi yako, yani nikikosa basi sifanye hivi, fanye hivi, basi fanye hivi, hii ICD, hii hainala ai, utakosa, utakuja kula vijiti wewe, upelekwe mahali hivi ukose chakula. Naam, lazima ujitayarishe. Huwezi kujua wakati wote waweza kupatikana hali nzito, hali ngumu. Kwa lazima ile nafsi uizoeshe hali zote. Pamoja na kuwa mtu aweza kuwa yuwajiweza, aweza kila siku kula mchana mpaka usiku, lakini akajiwekea mimi nafunga ili nafsi yangu izoee. Na ndio kaona ukisoma katika, kuna mmoja katika makomanda wa Germany, wajua jeshi la Hitler lilijisalimisha kwa ajili ya nini? Mzee nafikiri kama sikukosea, walikosa chakula na baridi. Ile ndaa bwana ikawafanya jamaa shasarenda bwana ndaa. Mmoja katika wakubwa wa kijeshi wa Jerumani asema, mimi ningelipewa wanajeshi wa Kiislamu 10,000 nitaishika dunia nzima hii. 10,000 tu. Kwa nini nasema wana subra sana? Mtu aweza kubaki na njaa mchana mzima, aona ni kitu kikubwa. Na kweli ukiangalia jihadi ya Mtume sallam, kwa mfano vita vya Badr ilikuwa katika mwezi gani? Ramadhani. Fathu Makkah ilikuwa katika nini? Ramadhani. Vita vingi vilikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Na wakati mwingine Mtume sallam akifanya nini? Akifunga katika hali kama hii, pamoja na kuwa na ruhusa ya kula sababu kwa safarini, lakini walikuwa waweza kusubiri. Angalia vita vya Ahzab, nenda kasome usikie masahaba walipopata tabu na njaa iliwapiga. Kwa hivyo izoeshe nafsi yako kuweza kusubiri, hasa talib ilm. Talib ilm atakana awe kama wanavyosema Waswahili, awe ngangari, si softi softi hivi. Akienda mahali dawa hakuna hoteli, basi mimi siji dawa huko, talala msikitini, kuna ubaya gani? Mimi naenda kufanya dawa nimekosa mahali pa kulala, talala msikitini. Kwani kuna kipi kikubwa? Tutalala msikitini, usubuhi tuendelee na dawa kama kawaida. Si hakuna godoro. Mambo hayo bana mimi siyawezi. Alafu twala nini? Wala nini? Chakula. Lakini chakula kile ambacho huja kizoea wewe. Pengine kuna mchunga tu huko. Unajua mchunga? Huku kwenu mwalisha sungura. Kuna mahali watu wala mchunga ndo mboga yao. Lakini watu wako tu kawaida. Kuna sehemu nakumbuka tuliwahi kwenda dawa, Wapita njiani, zawadi kubwa, baadhi ya ikhwa walikuwa na sisi. Zawadi kubwa hapa ni maji ya kunywa. Watu watembea masafa masafa kwa ajili ya kutafuta maji. Pengine mtu nusu ya umri wake ni kutafuta maji. Yaani kila siku nusu ya siku kutembea na kurudi, aenda kufuata maji arudi kwao. Sasa zawadi kubwa utampa njiani pale, mpe maji ya kunwa, afurahi kweli kweli, mmempa maji ya kunwa. Maanake wamempunguzia ile tabu ya kwenda mpaka kurudi. Neema kubwa yaona ni maji ya kunwa. Katika hii nchi tunaoishi sisi, hii nchi tunaoishi, kuna watu wako hivyo. Kwa hivyo huwezi kujua wakati gani unaweza kupatwa na shida, lazima uizoeshe nafsi yako. Na katika yale yanayozoesha nafsi hakuna kama mfano wa ibada ya somo. Ibada ya somo ya kufundisha subra sana. Na wewe jaribu ukiwa wafunga kwa mfano Jumatatu, Alhamis ama ayyamul bidh, utajiona subra yako iko tofauti na yule ambaye kila saa atakakula tu. Kuna watu hawezi kukaa bila ya kula, daima atakakula. Kikichelewa tu chakula kidogo basi ushamuudhi wewe, aweza kutopa maneno hapo mpaka ukashangaa. Wallahu almusta'an. Tukirudi inshallah tuingia kwenye albabu thalith fi sadaqa biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.